MBTV, dira ya maisha yako.
Alhamdulillah. Alhamdulillah ma faragha an-natiqu bihi fama waftataha kalima عظمت منته وعمت رحمته وتمت كلمته ونفذت مشيئته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. الحمد لله على آلائه والحمد من نعمائه من خصنا بخير أنبيائه. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تشفى الأوام وتخشع الظلام وتكون لنا العدة الواقية في حشرجة الأنفس وسكرات الحمام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية أقصاها وأدناها، وهو أبر بني الدنيا وأوفاها، وأبدل الخلق رشدا من ضلالتهم وثل بالسيف لما عز عزاها. دعانا إلى الإسلام وجنبنا عبادة الأصنام وسنمنا ذروة عز لا ترام، ونثر يافوخ الشرك نثرا ليس له من بعده نظام. فصلوات الله وسلامه عليه ما التأم شعب وعلى كعب كعب، وألاح في الأفق كوكب، وأقام يذبل وكبكب، وآله وصحبه ومن سلك سبيلهم ما دار نجم في فلك. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فيا دائم الخطايا والعصيان، ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun wa 'anil nari mubadun. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa mara nyingine tena amejalia kwa taufiki yake miguu yangu kukanyaga Mwanza, Masjid Abeid. Nakumbuka mara ya kwanza nilipokuja hapa ilikuwa ni mwaka 2017, na nilikuwa mbichi sana kwa upande wa dawa, na hadi saa hizi tunaitwa mashehe chipukizi. Bado tunaomba makaka zetu kama Sheikh Shahid wao wataendelea kutushika mikono na sisi tutaendelea kukanyaga nyayo zao. Allah tujalie tuwe na elimu itakayotunufaisha. Kichache aliyotutunuku akitie baraka, na mengi tusiyoyajua atuelimishe. Na mashehe zetu tuendelee kuwaheshimu na kuelimika na elimu yao. Nimefurahi tena kwa mara nyingine kupata fursa hapa Masjid Abeid. Natumai nilivyokuwa niko na hamu ya kuja kuongea na nyinyi, na nyinyi mlikuwa na hamu ya kuja kunisikiliza mimi. Kwa hiyo namuomba Allah ajalie yale nitakayoyaongea, japo kama ni 10, japo mawili muwe mumefaidika nayo, na mengi niwe nimewaelimisha nayo, niwe nimewakumbusha biidhnillah. Tunamuomba Allah kwa masiku haya ya Ramadhani yaliyomalizika, yale machache tuliyoyafanya tutakabalie, na yale mengi mapungufu tuliyokuwa nayo tusamehe. Atuyafanyie wepesi kuyafanya anayoyapenda na kuyaacha anamchukiza, na atie baraka kwa yale machache tunayoyafanya, ili yawe ni sababu ya sisi kuyafanya mengi ambayo kwamba bado hatujayafanya. Amin ya rabbal alamin. Allah tabaraka wa taala ibada zote alizotuamrisha tutekeleze, alituamrisha tu tutekeleze, lakini ibada ya funga alitumia mtiririko wa kusema nimewafaradhishieni kufunga kama nilivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu. Na mara nyingi ikiwa Allah anatuamrisha kitu ambacho kwamba kina uzito na kutufaradhishia, anatumia neno kutiba. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Aya yoyote utaona imetajwa neno kutiba, jua ibada hiyo ni nzito sana kwetu sisi. Ndo katika vita Allah akasema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Ni jambo ambalo kwamba hakuna anayelipenda. Na hapa amesema kutiba alaykumus siyam kuonesha ibada hii ni ibada nzito sana. Na hii sio ibada pekee ambayo kwamba waliokuwa kabla yetu pia waliamrishwa, bali swala pia waliokuwa kabla yetu wamefanyaje? Wameamrishwa. Lakini swali ni je, mbona katika funga peke yake ndo Allah amesema kama kutiba ala alladhina min qablikum, lakini katika swala Allah hakusema mumefaradhishiwa musali kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, wakati pia waliokuwa kabla yetu walikuwa na swali. Ikiwa baba wa manabii ambao kwamba ni Ibrahim alisema rabbi ij'alni muqima salati wa min dhurriyyati, akasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baytika almuharram rabbana liyuqimu as-salah. Ukija kwa upande wa Zakaria, fanadatu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ukija kwa upande wa Isa, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya. Ukija kwa upande wa Shuaib, qalu ya Shuaibu asalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu abauna. Kwa hiyo hawa manabii wote wameamrishwa waswali. Nabii Allah Musa anaambiwa wa aqimi salata lidhikri, bali anaambiwa wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikuma bimisra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu as-salah. Hii swala imeamrishwa waliokuwa kabla yetu, lakini Allah alipokuwa anatuamrisha sisi hakusema nimewaamrisha nyinyi kama nilivyoamrisha waliokuwa kabla yenu. Funga yosema nimewaamrisha kama nilivyoamrisha waliokuwa kabla yenu. Hii ni ishara ya pili ya kuonesha kwamba ibada ya kufunga ni ibada nzito sana. Ndo ili Allah tuliwaze na atufahamishe kisaikolojia kwamba twaweza, ni pale alipotufahamisha kwamba waliokuwa kabla yetu waliweza kutekeleza ibada hiyo. Kwa nini sisi tushindwe? Alama ya tatu Ibada hii Allah kuonesha kwamba ni nzito na yataka kutufanyia wepesi. Mbele alitupatia moyo akasema ayyaman maadudat, ni siku za kuhesabika tu. Sasa siku hizi za kuhesabika, ima wewe zikufae, zikubadilishe kimaadili na tabia, kwa sababu pia malengo ya kufunga pamoja na kuwa lengo kubwa ni uchamungu, lakini pia lengo kubwa ni sisi kuwa na tabia nzuri. Ndo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyefunga akitusiwa na yoyote amjibu ama asemeje? Aseme inni saim, mimi nimefunga, asimjibu. Na watu katika tabia nzuri, katika muamala, wamegawanyika makundi manne. Leo hapa wewe mwenyewe utajihesabu katika makundi manne uko kundi lipi? Kwa upande wa muamala na tabia nzuri, watu wamegawanyika makundi mangapi? Manne. Kundi la kwanza ni mtu ambao kwamba yuamiluka bilmithli, anaamiliana na wewe kama vile wewe unavyoamiliana na yeye. Ni sawasawa na kioo, hautaona chochote kilichoko ndani ya kioo isipokuwa kile kitakachokuwa mbele ya kioo. Kwa hiyo vile utakavyonifanyia ndivyo nitakavyokufanyia. Ukinifanyia uzuri, nitakufanyia uzuri. Ukinifanyia ubaya, nitakufanyia ubaya. Na kuna msemo wa hekima unasema, idha jazaina al-isaatu bil-isaa famata tantahi al-isaa, tukilipana uovu kwa uovu, lini uovu utamalizika? Na tukilipana uovu kwa uovu, vipi tutatofautisha muovu na mwema? Hakuna njia ya kutofautisha muovu na mwema. Yule muovu atakuwa ni muovu, na wewe mwema uliomuiga muovu kwa maovu yake utakuwa ni muovu zaidi, kwa sababu siku zote wewe kuwa na uwezo wa kumuinusha aliyokuwa chini apande juu, lakini usiwe mjinga ukakubali wewe uko juu aliyokuwa chini akakurudisha chini. Yaani tabia yako ni nzuri, wakubali kumuiga mwenye tabia mbaya, wakati ilikuwa yafaa mwenye tabia mbaya akuige wewe. Ndio wenye hekima wakatoa maneno yao wakasema, la tujadili al-aghbiya fayunzilunaka ila mustawahu, usijadiliane na wapumbavu wasije wakakuteremsha ukawa daraja moja sawa sawa na wao. Ndio mwingine akasema, walaysa yadhurru nabhu alkalbi najman walaysa takhafu min humurin usudu. Na siku zote uovu haurekebishwi na uovu. Mshairi akasema, waman yuzilu munkara bi ankara kaghasili alhaidhi bibaulin aghbara, yoyote anayeondosha ubaya kupitia ubaya ni kama mtu anayeosha nguo iliyokuwa na damu ya hedhi kupitia mkojo, anasafisha, anachafua. Kwa hiyo aina ya kwanza ya muamala ni watu wanaamiliana na wenzao kulingana na vile hao wenzao wanavyoamiliana na wao. Na hapa tuko wengi, si ndio? Tuko wengi sana. Utampata mtu akwambia, bwana, mimi naelewana na ami yangu lakini sina story na mjomba wangu. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndo anijali, huyu aniuliza, nikimueleza jambo langu ilitilia maanani. Kisha mtu anayefanya hivyo anakuambia kwamba yaunganisha kizazi. Wewe huunganishi kizazi. Kitu inaunganishwa ni iliyoachana ama iliyoshikana? Iliyoachana, si ndio? Sasa wewe na mjomba wako hamuelewani, waelewana na ami yako, itaitwa wewe umeunganisha kizazi na ami yako? Si ishashikana hiyo. Lakini yule mjomba wako kuna gap imeachana, ndio ukimtendea mazuri utaambia unaunganisha kizazi. Wasema laysa Mtume sallallahu alaihi wasallam laysa alwasilu bil mukafi, si mwenye kuunganisha kizazi anailipiza yale mazuri anayofanyiwa, lakini alwasila man wasala man qata'ahu, anaunganisha ni yule ambaye kwamba anaunganisha anayemkata. Wewe msalimia, yeye kwambia sitaki salamu zako.
Wewe msaidia, bora nife njaa, lakini usinisaidie wewe. Wewe mtembelea, usikanyage tena nyumbani kwangu. Huyo hapa ndo waunganisha kizazi. Aina ya pili ya muamala, almuamalatu bilfadli, ni kuamiliana watu kwa uzuri. Huangalie anavyokufanyia, bali wewe utakumfanyia bora kushinda vile yeye anavyokufanyia, ili umuoneshe kwamba wewe ni mbora katika tabia mzuri kumshinda yeye. Na hauwezi fikia hapo mpaka pale utakapofahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee watu unachopendelea nafsi yako. Hakuna yoyote anayependelea nafsi yake baya, basi usimfanyie mwingine mabaya. Hakuna yoyote anayependelea nafsi yake isipokuwa mazuri. Kwa hiyo na wewe mtendee mwenzako mazuri. Amiliana na watu vizuri zaidi, na usibadilike kwa madini yako. Madini yetu ni tabia nzuri. Kwa hiyo usikubali. Leo kuna watu wanaishi katika dunia hii, mwingine akitaka furahika atafurahi na mwingine akitaka akasirika atakasirika. Usimpatie mtu uwezo wa kukufanya ufurahike au uwezo wa kukufanya ukasirike, bali uwezo wa kukasirika na kufurahika kuwa nao mwenyewe, kwa sababu utafurahika muda wote unaotaka na utakasirika muda wote wataka. Lakini ukimwachia mtu awe na hatamu hii, atakukasirisha wakati hujatarajia na atakufurahisha wakati hujatarajia. Tuko pamoja? Bakia kwa madini yako, bakia kwa asili yako mzuri. Yusuf alayhi salatu wassalam alipokuwa mdogo na alipokuwa ni mtumwa, Allah amemsifu kwamba yeye ni mtu mwema, akasema kadhalika najzil muhsinin, ndio? Na huyu alipokuwa gerezani, walipokuja wale watu wamtafsirie ndoto, walimwambia inna naraka minal muhsinin. Na huyu huyu ndo Zulaikha akasema walaqad rawattuhu an nafsihi fastasam. Alibakia kwa yale maadili yake bila kubadilika, wala abadilishwe na mtu. Tabia yake inabakia ni tabia yake, wala haigi tabia yoyote. Mimi napiga mfano, tuwe na tabia mzuri kama almasi, tusiwe na tabia kama chuma. Chuma kuna mahali ikiwekwa itakuwa nzima na kuna mahali ikiwekwa itakuwa na kutu. Lakini almasi ni mahali gani ukiiweka itaharibika? Ikitwenda na maji ishika kutu. Naam. Na ambayo Mwanza pia kuna mahali ya migodi, sijui migodi. Ni kweli? Ha? Ni kweli, si ndio? Ha? Ah, sawa. Na Migori pia, si ndio? Migori pia wana mahali ya madini. Ama huko ni Kenya huko. Mashallah. Sasa wewe usibadilike tabia yako kwa kubadilishwa na mtu. Amiliana na watu kwa njia bora zaidi. Kuna mwalimu mmoja, naomba mtu mmoja nisaidie hela yake hapa. Kuna kitu nataka nionyeshe. Sitachukua, nitamrudishia. Hiyo nyekundu ndo mzuri. Kuna mwalimu mmoja aliingia darasani na hela. Kama vile mimi niko na hela yangu hapa. Akauliza wale wanafunzi, ni nani yataka hii hela? Ni nani yataka hii hela? To imagine kwamba nyinyi ni wanafunzi hapa, ni nani yataka hii pesa? Sijasema uje uchukue, nimeuliza anayetaka. Samahani sana. Basi kila mmoja alinyosha mkono kwamba yeye yataka. Wanafunzi wote, si ndio? Yule mwalimu baada ya wale kunyosha mkono hakumuita yoyote njoo uchukue. Aliikunja hii hela hivi bila ya kuipangilia, akaikunja vibaya hivi yani. Kisha baadaye akauliza, nani anataka hii hela? Bado wanafunzi wafanyaje? Kisha mkono. Akaona hawa nielewe, akaikunja vizuri alafu akaitupa chini kisha akaikanyaga na viatu vyake. Kisha auliza wanafunzi, nani anataka hii hela? Wanafunzi wote mimi. Mwalimu akasema, ishi katika dunia hii kama hii hela.
Haijabadilisha thamani yake pamoja na dharubu zote iliyopata. Imekunjwa, ikatupwa, ikakanyagwa, ilibadilisha thamani 10,000 ikawa 5. Simebakia vile vile 10. Kwa hiyo na wewe ishi katika dunia hii kama hela, upate dharubu zote, misukosuko yote, thamani yako isibadilike. Usionekane uongea maneno machafu alafu asema ni yule amenikasirisha, ingekuwaje nikasirisha mimi singesema hivyo. Kwa nini pesa ya kunjwa kunjwa yakanyagwa na thamani yake yabakia vile vile? Wewe ukikasirishwa utoa maneno machafu. Usiwe kama maji ambayo kwamba yako na uchafu ndani, yakitulia huwa yaonekana masafi, si ndio? Lakini yakivurugwa uchafu unadhirika. Sasa na wewe usingojee uvurugwe udhihirishe tabia yako chafu, maneno yako machafu. Bakia kwa maadili yako na tabia njema. Tunafahamiana? Kwa hiyo aina ya pili, almuamalatu bilmithli, kuamiliana na watu kama vile watu. Aina ya pili, almuamalatu bilfadli, kuamiliana na watu kwa njia nzuri zaidi. Sheikh, shukran, barakallahu fi. Aina ya tatu, tuamilu nnasa kama amaraka rabbu nnas, uamiliane na watu kama alivyokuamrisha Allah unavyostahili kuamiliana na wao. Allah je, ameniamrisha niamiliane na hawa hivi ama hajaniamrisha? Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tabia nzuri. Hakuna mwenye tabia nzuri zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walikuja kwake Mayahudi, hawa Mayahudi wakamwambia assamu alaika, assamu alaika, maana yake maangamivu yawe juu yako. Wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul. Wanakutolea salamu tofauti na ile ambayo kwamba Allah aliyofundisha. Assamu alaika, anamtolea maneno mabaya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu Mtume haigi uovu na haigi ubaya, hakuambia chochote isipokuwa ameambia wa alaikum, nanyi juu yenu. Lakini amejihifadhi hata yale matamshi mabaya hajayarudia, amerudia tu wa alaikum. Aisha radhiallahu anha akakwazika kwa sababu kwanza huyu ni mtume wa Allah, pili ni mume wake. Akawajibu kwa hasira wale Mayahudi akasema, wa alaikum assamu wa ghadiba Allahu alaikum wa la'anakumullah, maangamivu yawe juu yenu nyinyi na Allah kawakasirikieni na kawalaani nyinyi. Na ni kweli katika Qur'an Mayahudi wamelaaniwa na wamekasirikiwa na Allah, ama ni urongo? Kweli. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aisha, alayki birrifqi wallini wa iyaki wa fuhshi alkalami wa badhaati lisan. Ewe Aisha, ni juu yako uwe na upole na maneno laini, na jichunge na maneno machafu, maneno maovu. Anamfundisha Aisha radhiallahu anha awe na maneno laini, maneno mazuri kwa Waislamu, ni kwa Waislamu, kwa Mayahudi. Awe na maneno mazuri kwa watu ambao kwamba tayari wameshatoa maneno mabaya. Je, sisi leo tunaelezana maneno haya mazuri wakati sote ni Waislamu, mara nyingine labda sote ni maduat, lakini tutatupiana maneno mazito mazito sana. Na ukiona kichwa kina matope utarajia mguu ukoje? Ha? Si umechafuka zaidi? Sasa ikiwa maduat ndio tutoa maneno machafu kuambiana, wale ambao kwamba mbakia wenye kutusikiliza watatoa maneno yapi tena? Sasa Aisha hakukubali moja kwa moja, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi wewe hujasikia yale maneno waliokuambia wao wamekuambia wewe, hujasikia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimesikia, Lakini na wewe Aisha, awama sami'ti madha ajabtuhum, wewe hujasikia na mimi nimewajibu nini? Mimi nimesikia walioniambia, na wewe hujayasikia yale niliyowajibu alaikum. Kisha akamkamilisha maneno akasema, wayustajabu alayya fihim wala yustajabu alayhim fiyya, na yajibiwa maneno yangu niliowaambia wao, na maneno yao walioniambia mimi hayafanyeje? Hayajibiwe. Kwa hiyo amiliana na mtu kama alivyokuamrisha Allah, usiamiliane naye kama hisia zako zinavyokueleza. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouliwa Hamza ibn Abdul Muttalib akasema pia sisi tutalipiza kwa watu wao na tutalipiza kwa wengi kwa kumlipia huyu mmoja. Wao sio wafanya kwa mmoja, sisi tutafanya kwa zaidi ya mmoja, sababu ni binadamu pia. Allah akateremsha aya akasema, in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. Mkitendewa jambo ambalo kwamba ni baya, lipeni kama mlivyofanyiwa, lakini mkisubiria ni bora. Na miongoni mwa waliomtuhumu Aisha radhiallahu anha kwamba ni mzinifu ni yule kazini yake ambayo kwamba ilikuwa yualelewa na Abubakar. Abubakar radhiallahu anhu akaapa Mungu, sitamfadhili tena wala sitamsaidia. Lakini Allah akateremsha aya akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wala siape yoyote mwenye fadhila anaofanya asimpatie mtu wa karibu yake na yeye yuko na wasaa. Allah mwisho asema sameheni, hivi hamutaki Allah wasamehe? Ameamrisha Allah. Abubakar radhiallahu anhu akasema mimi pia nataka kusamehewa. Akafata alivyoelekezwa na Allah kufanya, ndio akaamiliana na yule anayemfadhili. Je, sisi tunafanya hivyo? Tunaamiliana na watu kama alivyotuamrisha Allah? Wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, waambie waja wangu waseme ahsan, si hasan, ahsan, maneno mazuri zaidi. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida. Lakini sisi hatusemi maneno mazuri. Kuna vitu viwili lazima watu waelewe. Kuna maneno ya ukweli na kuna maneno mazuri. Si kila ukweli ni mzuri utakavyosema, na si kila maneno mazuri ni ukweli. Tumefahamiana? Kuna maneno mazuri na kuna maneno ya ukweli. Hakikisha maneno yako ni ya ukweli na unavyoyafikisha unayafikisha kwa njia nzuri. Na sio yote anaongea maneno mazuri ameongea ukweli. Wallahi Sheikh, maneno yako yakiwa mazuri, hata kama wataka kupoteza, ni rahisi watu kukubali upotevu wako. Na maneno yako yawe ya kweli, lakini hayana njia mzuri, hata kama ni ya haki, ni rahisi watu kuikataa haki. Wanasema wenye hekima, baina kasbi alqulubi wa kasri alqulubi shay'un ismuhu husnul uslub. Baina ya kuzitawala nyoyo na kuzivunja nyoyo ni kitu kinachoitwa uslubu mzuri. Ukiwa na uslubu mzuri utateka nyoyo za watu, lakini ukiwa na msulubu mbaya utavunja nyoyo za watu. Silaha pekee ambayo kwamba ni rahisi kumjeruhi mtu moyo wake bila kupasua mwili wake ni maneno ambayo kwamba mtu hajayafikiria anapoyatoa. Maneno ambayo kwamba utayatoa kumwambia babako au mamako ni rahisi sana kumfanya apate maradhi ya moyo.
Maneno ambayo kwamba utayatoa bila ya kufikiria ni rahisi sana kumfanya mzazi wako awe na pressure. Na mara nyingi utapata watoto wengine, ndio wazazi pia wanaweza wakosea watoto, si ndio? Lakini mtoto akipata hili ni kosa na mzazi ashakubali ni kosa na muda umepita, kila akipatwa na jambo kwa mzazi wake linalomkwaza, yuamkumbusha mzazi wake lile kosa lilomfanyia siku za vishogoni. Ingekuwa si wewe, singefikia hapa, yote ni wewe. Wewe unaonaje mtoto wako akwambia maneno hayo, wasikia maumivu kiasi gani katika moyo wako? Kuna neema kubwa watu wakijengea katika imani ya kuwa ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibak. Hautakuwa kila wakati ni mtu wa kulaumu. Kilichokupata haukuwa ni mwenye kukikosa, na ulichokikosa haukuwa ni mwenye kukipata. Na watu wakusanyike kukunufaisha, hawatakufikishia kisipokuwa kile Mungu alichokadiria, na kinyume chake hawatakudhuru isipokuwa kwa kile Mungu alichokupangia. Ukiishi kwa namna hii hautaishi kumlaumu yoyote. Watu wanapanga, lakini Allah anapitisha anachokitaka ndicho kitakuwa. Si chochote unachopanga wewe kitakuwa, isipokuwa alichotaka Allah ndo kitakuwa. Ndo Allah sema ma tashauna illa yasha Allah. Hii kuonesha kwamba pia sisi twataka, lakini mwisho wa kuisha yale tunayoyataka aliyoyataka Allah ndio itakuwa. Ma shi'ta kana wa illam asha wa ma shi'tu illam tasha lam yakuni. Ma shi'ta kana wa illam asha, unachotaka wewe kitakuwa hata kama mimi mja wako sitaki. Wa ma shi'tu illam tasha lam yakun, na ninachotaka mimi wapo wewe utake hakiwezi kuwa. Nani huyo? Allah tabaraka wa taala, si ndio? Kwa hiyo amiliana na watu kama vile alivyokuamrisha Allah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, ya lisan kul khairan taghnam waskut 'ani sharri taslam wa illa fa'lam annaka satandam. Ewe ulimi, sema mazuri utafaidika, nyamazia mabaya utasalimika. Usipofanya hayo maelekezo ukayatekeleza, fahamu ya kuwa lazima utajuta. Na hajawahi kujuta mtu kwa nini amenyamaza, lakini mara nyingi wengi wanajuta kwa nini wameongea. Muamala aina nne. Ya, katika hizi tatu ipi nzuri zaidi? Ya tatu, si ndio? Muamala aina nne, an tuamila an-nasa kama tuhibbu an yuamilaka Allah. Amiliana na watu kama unavyotaka Allah amiliane na wewe. Vile unavyotaka Allah amiliane na wewe, ndio amiliana na watu. Ukijiona wewe una nguvu unaweza mdhulumu mtu, fahamu ya kuwa Allah tabaraka wa taala ana nguvu zaidi yako, na yeye anaweza kukudhulumu kama unavyowadhulumu waja wake. Kwa hiyo usipate ujasiri wowote. Nakumbuka niliwahi toa kisa kimoja. Mtu mmoja alikuwa anatembea na mke wake, wako njiani. Walipokuwa wanatembea, mwingine na stress zake, haraka yake, yatembea na labda ni sehemu kuna maji maji, kuna matope. Ile kwa haraka haraka kikanyaga hivi yale matope akamrukia mke wa huyu jamaa. Na mara nyingi sisi tukiwa mbele ya wake zetu huwa ndo tunafurisha vifua vyetu, hata kama hatuinushi gym, si ndio? Hapo ndo utakaonekana mashallah mbabe pia. Sasa yule mwanamke akashtaki kwa mume wake, huyu amenichafua mimi. Yule hakutaka kujua mbona, kwa nini, je ni bahati mbaya ama ni vipi? Alikuja akamshika mateka huyu jamaa, akaanza kumzaba vibao, umemchafua mke wangu wewe, my queen. Akawa yampiga, yomwambia bahati mbaya, samahani, aelewi, kwa sababu yeye Allah kamruzukia nguvu.
Na mtu wallahi, pale unapodhulumiwa unapata maumivu sana, lakini kitu pekee kinampatia matumaini dhaifu ni kwa kuwa pale tunapokufa ndo mwanzo wa hisabu. Kwa hiyo tuna matumaini kwa Mola wetu atatutetea haki zetu. Ikiwa hapo unaweza honga, unaweza tumia cheo chako, unaweza tumia vyovyote vile, lakini kuna mahali utafika hakimu hahitaji shahidi, wala hakuna anayeweza kumuonga, wala abagui anayewahukumu kwamba hawa matajiri wacha tuwaache, hawa maskini wacha tudili na wao. Basi huyu akaongea maneno, yule mwanamke yomuona kwamba yule aliyopigwa makofi kuna maneno yoyasema, lakini hawayasikii yale anayoyasema. Walipoenda nyumbani, mume kuingia tu ndani ya nyumba alianguka chini na ameshafariki. Amefariki. Mwanamke akaamua apeleke kesi kwa kadhi, na akahisi yule jamaa alivyopigwa, na ni mtu rafu rafu, na ukionekana mchora mchora ni wepesi sana kuambiwa kwamba wewe ni mchawi. Hawezi pata mchawi ambao kwamba yuko smart, mtanashati. Ni kweli? Na yeye atakupatia dawa uwe tajiri, lakini yeye ataendelea kuishi katika nyumba makuti ambao kwamba kukinyesha kila mahali yavuja. Ni kweli? Basi akasema yule bwana kuna maneno ya kichawi ameongea, ndo bwanangu kafariki, kwa hiyo kamuua kiuchawi. Kadhi akamuita yule mtu, nielezea aliyotokea na maneno yapi umesema. Yule mtu akaeleza imetokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ni kweli hayo yametokea, na yule mtu kabla ya kufariki kupiga mabao na makofi kwa sababu umefanya hivi, lakini umesema nini? Akasema nimesema maneno haya, Allahumma innaka qad araitani quwwatahu alayya faarini quwwataka alayhi. E Mola wangu, hakika umeshanionesha nguvu zake huyu mja wako juu yangu, naomba unioneshe nguvu zako juu yake yeye. Nimeona nguvu za mja wako ulizompa alivyozitumia juu yangu, naomba nione nguvu zako juu yake kwa kuwa kanidhulumu. Kadhi akamjibu yule mwanamke akamwambia, innaki qad ishtakaitihi ila habibiki fashtakaki ila habibihi au fashtakakuma ila habibihi, hakika wewe umemshtaki huyu kwa kipenzi chako akazabwa makofi, na yeye akamshtaki yeye, alimpiga makofi na wewe kwa Allah kipenzi chake, ndo maana Allah akamchukua yule. Kwa hiyo lazima amiliana na watu kama vile unavyotaka Allah amiliane na wewe. Na mara nyingi Allah akituamrisha tufanye mazuri, anawaambia wafanyieni watu mazuri kama nilivyowafanyia mimi mazuri. Wa ahsinu kama ahsana Allahu ilaikum, wafanyieni waja wa Allah mazuri kama Allah alivyowafanyia nyinyi mazuri. Wapatieni waja wa Allah kama Allah alivyowapatia nyinyi. Wahurumieni waja wa Allah kama Allah anavyowahurumia nyinyi. Wasaidieni waja wa Allah kama Allah anavyowasaidia nyinyi. Lakini sisi tumejengwa katika akili, pale nitakapokuona wewe umeharibikiwa ndo hatua ya mwanzo ya mimi kufanikiwa. Ni kweli? Pale nitakapokuona wewe umekosa ndo hatua ya mwanzo ya mimi kupata. Pale nitakapokuona wewe umeudhika ndo hatua ya mwanzo ya mimi kufurahika. Pale nitakapokuona wewe umepungukiwa ndo hatua ya mwanzo ya mimi kuongezekewa. La, si hivyo. Allah tabaraka wa taala katika ufalme wake hafanyi budget ya kupeana. Hakunyimi wewe ili apate yule, wala hampatii yule ili akunyime wewe. Ana uwezo wa kutupatia sote, si ndio? Lakini elimu yake ilijua kabla hajatupatia, tukipewa sote tutaangamia. Walau basata Allahu rizqa liibadihi Labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadarin ma yasha. Na lau Allah angeitandaza riziki yake kwa waja wake, kila mmoja apate, watu wangedhulumiana katika ardhi hii, ufisadi ungepatikana. Lakini yuteremsha kwa kiasi anachokitaka yeye. Amempatia aliyempatia kwa rahma yake na kwa ujuzi wake kwamba huyu anastahiki kupewa, na amemnyima aliyomnyima kwa hikma na rehma yake na ujuzi wake kwa kuwa huyu astahiki kupewa. Sheikh, ingekuwa sote kila tunachotaka tunapewa, wallahi tungeangamia kwa vile tunavyopewa. Si mnajua kisa cha Karun? Allah tabaraka wa taala sema fakharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Walipomuona Karun ametoka mbele ya watu, na mara nyingine wale ambao kwamba wamepewa wasiwalaumu wanaowahusudu, kwa sababu wanatumia neema walizopewa na Allah kwa dharau waliokosa. Sijui mmenielewa hapo? Mara nyingine wale waliopewa na Allah wasiwalaumu wanaowahusudu, kwa sababu wanatumia neema waliopewa na Allah kwa dharau ambao kwamba hawajapewa na Allah. Usitumie neema aliyokupatia Allah kumdharau mwingine, kwa sababu hiyo hukuipata kwa bidii yako, umechaguliwa ukapewa na Mola wako, na ni mtihani, ima utashukuru ama utakufuru. Na wewe ulionyimwa ni mtihani kwako, ima utasubiri au utakufuru. Na wewe ukosa kusubiri haibadilishi kadari, na ukisubiri mtihani uliopewa utazalisha ujira, si ndio? Ndio wenye hekima wakasema famaridhul ajsadi yujar wa maridhul akhlaqi yuzar. Aliyokuwa na maradhi ya mwili yapata ujira akisubiri, lakini aliyokuwa na maradhi ya tabia yapata madhambi. Sawa, amesubiri ama kusubiri. Na magonjwa yote ukiwa nayo ukasubiria utapata ujira, isipokuwa ugonjwa mmoja ukiwa nao wapata madhambi hata kama unasubiria. Unajua ni ugonjwa gani? Ni ugonjwa wa asidi. Huo ni ugonjwa mzito sana, kwa sababu ugonjwa huu kabla kumdhuru na muhusudu na kudhuru wewe uliokuwa na uasidi. Isbir ala kaidi alhasudi fa inna sabraka lah qatiluhu fannaru taakulu ba'daha in lam tajid ma taakuluhu. Subiria vitimbi vya asidi, hakika subra yako kwa vitimbi vya asidi vitamla mwenyewe. Moto ukikosa kuni unakula nini? Si unajila yenyewe kwa yenyewe, alafu wamalizika unakuwa majivu. Sasa ukimsubiria huyo asidi atamalizika mwenyewe. Kul mutu bighaidhikum. Sasa amiliana na watu vizuri. Huyu ametoka, watu watamani mali yake, watamani wapewe na wao. Allah tabaraka wa taala akajalia watu wema wakawa wanaongea, wanawaambia wale watu wanaotamani mali ya Qarun, wailakum thawabu llahi khairun liman amana wa amila saliha, ole wenu, thawabu za Allah ni bora kwa wale watakaoamini na watende mema. Kwa hiyo nyinyi msikimbilie, wallahi mimi nawaambieni, hakuna yoyote aliyopewa isipokuwa lazima kuna kitu kanyimwa, na hakuna yoyote aliyonyimwa isipokuwa kuna kitu kapewa. Wewe unayemuona yule kapawa, kuna kitu na yeye yuona wewe umepewa na yeye hana. Tuko pamoja? Na Allah tabaraka wa taala hakumpatia mja wake kamili kila kitu, ili huyu mja ajue kwamba bado yuko na mapungufu na yeye ni fakiri, azidi kunyenyekea kwa Allah. Ikiwa binadamu yuko na mapungufu na yuko na ujeuri kwa Allah, je, Allah angempatia kila kitu angekuwaje mbele ya Allah? Kwa hiyo ni lazima Kama vile uko na macho ya kuona mwingine kapewa kitu wewe hauna, angalia kwa hayo hayo macho yako utaona kuna kitu umepewa yule hana. Tunaelewana? Sasa Karuni kapewa mali lakini hana imani. Ilikuwa akifuatwa mara nyingi akiambiwa toa sadaka kwa mali aliyokupa Allah. Iombe watu, ikiwa mwajua aliyenipatia, kwa nini mwaja niomba mimi? Si mumfuate yeye awape kama alivyonipa. Nyinyi mwajua yule ndo amenipa, kisha mwaja kwangu mimi niwape, mfuateni na yeye awapatie kama alivyonipa mimi. Alijua mustahiki kupewa, ndo maana kanipatia mimi ninayestahiki na nyinyi kawanyima. Kama yale maneno ya makafiri, wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qalu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama. Toeni vile Allah amewaruzuku na amewapatia, vipi tutawapatia watu ambao kwamba mwenyewe Mungu amejua hawastahiki kupewa, akawanyima hajawapa, sisi ndo tujifanye viherehere wa kuwapatia? Kama wao wanastahiki kupewa, Allah mwenyewe angewapa, lakini Allah hajawapa ili nyinyi mupate ujira wa kuwapatia. Na sote tungekuwa kwa hali moja. Ni nani ambaye kwamba angeenda kusafisha choo akampigia deki mwingine? Kuna tajiri akubali kuajiriwa na tajiri? Wenye hekima wakasema tajiri hatosheki, maskini hachoki. Ni kweli? Wewe walala leo kwa kuwa umechoka, wapumzika ili kesho uchoke upya, si ndio? Subhana malikal quddus. Na hivi ndio dunia ilivyo, duni sana. Hata gari ya taka yasafishwa ili kabebe taka upya, si ndio? Yaani yasafishwa ili kachafuliwe. Sasa wenye elimu wanawaambia hawa, thawabu ya Allah ni bora kuliko kile nyinyi mnakitaka. Wala yulaqaha illa sabirun, na wapati thawabu za Allah isipokuwa wenye kusubiria. Angalia Allah kwa rehema yake amewanyima hawa wakati waweza kuwapa, lakini akawaonesha kwa nini nimewanyima. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni Allah wama kana min almuntasirin wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil amsi yaquluna wa ka'anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allahu alayna lakhasafa bina wa ka'annahu la yuflihu al-kafirun. Allah kamdidimiza Karun na mali yake katika ardhi hii. Ukiona mali usiwe mjeuri, kwa sababu yule aliyokupatia anaweza kukupokonya muda wowote. Na kama vile siku hazifanani, tarajia kwamba kesho haiwezi kuwa kama leo. Kile kizuri ulichokuwa nacho leo, mshukuru Allah ili akuongezee, na ukikosa kumshukuru atakupokonya. Ndio maulama wakiongelea faida ya kushukuru wakasema, fa inna shukra huwa alhafidhu wa huwa aljalibu, fa huwa alhafidhu li ni'mati almawjuda wa huwa aljalibu li ni'mati almafquda. Hakika kushukuru ina faida mbili. Faida ya kwanza, ukishukuru utahifadhi ile neema uko nayo tayari isipotee. Na faida ya pili, ukishukuru utapata neema nyingine ambayo kwamba ilikuwa hauna. Ikiwa wakiri uko na neema, mshukuru Allah ili akupatie neema ambayo kwamba bado hujaipata. La in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawaongezeeni. Lau Allah angesema mushukuru na siwaongezei, ingekuwa ni uadilifu, kwa sababu chochote kizuri unachofanyiwa kiungwana lazima ushukuru. Lakini tena ametuwekea ofa, mkishukuru nitawaongezea. Ikiwa Allah tukimshukuru anatuongezea, kweli kuna mtu anaweza kumshukuru? Wewe kila ukishukuru waongezewa, kila ukishukuru waongezewa, kila ukishukuru waongezewa. Ni nani yuweza kumshukuru akakinaye kweli nishamshukuru? Mnanifahamu? Haiwezekani. Kwa hiyo kwa namna yoyote ukiangalia Sheikh, kwa hali yoyote ya mu'min anaoishi, akipewa yuko kwa neema na akinyimwa yuko kwa Neema. Akipata amani yuko kwa neema, na akipata hofu yuko kwa neema. Akiwa mzima yuko kwa neema, na akiwa mgonjwa yuko kwa neema. Kwa nini akiwa mgonjwa yuko kwa neema? Kwa sababu akisubiria na akavumilia, anakuwa mwanzo amependwa na Allah na mwisho anapata radhi za Allah, si ndio? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Allah anawataini kwa sababu amewapenda. Sasa yale mapenzi ukiwa utasubiria yanazalisha Allah anakuridhia, lakini ikiwa utababaika na uhangaike, Allah pia anakuchukia. Anasema mshairi, tajri alqada'u wa fihi alkhairu nafilatan limu'minin wathiqin billahi la lahi in ja'ahu farahun au nabahu tarahun fi kila alhalatayn yaqulu alhamdulillah. Inapita qadha na ndani yake kuna khairi kubwa sana kwa mu'min ambaye kwamba anathika na Allah na anamwamini Allah na anatarajia hakuna lolote baya linalotoka kwa Allah. Akipatwa na zuri na akipatwa na baya, kwa hali zote mbili anasema alhamdulillah. Ayub alayhi salatu wassalam alikuwa akisema Allahumma Allahumma lakal hamdu, ewe Mola wangu wewe ndo mwenye sifa njema na wewe ndo nakushukuru. Mwisho akasema ahmaduka ala husni balaika, na kuhimidi wewe kwa balaa zako nzuri. Balaa nzuri. Kwa hiyo Sheikh, haya yote tumeeleza ili mtu awe na muamala, aamiliane na watu kama vile anavyotaka Allah aamiliane na yeye. Mimi nitaeleza kisa hichi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, hakika Allah ni mwenye kumsaidia mja maadamu huyu mja yuko tayari kumsaidia mwenzake. Ukitaka Allah tabaraka wa taala ayafanikishe mambo yako, kuwa ni sababu ya wengine kufanikiwa kwa mambo yao, usiwe ni kikwazo. Na wallahi Allah tabaraka wa taala anayapangilia mambo yake vizuri. Wale wanaotuendea mbio kutuharibia mambo yetu ndio wao wanasababisha yatengezeke mambo yetu. Wale wanaenda mbio kukuharibia ndio wanakutengezea, si ndio? Yusuf katupwa kwa kisima, kauzwa kama mtumwa, kaishi gerezani, lakini mwisho amekuwa nani? Si amekuwa ni waziri. Na wale waliomfanyia vitimbi vyote ndo akaenda kwake awasaidie, si ndio? Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, man asha bil makri mata bil faqri, anaishi kwa vitimbi atajiriki, yuafariki akiwa fakiri. Ukiishi kwa vitimbi lazima mwisho wako utamalizika hoe hae, hauna mbele wala nyuma. Hauwezi mharibia mwingine na Allah akakutengezea yako, lakini pale utakapomtengezea mwingine Allah atayafanya yako yafanikiwe na wewe bora zaidi. Mimi nilikuwa na nia kwa mipangilio yangu nioe mwaka 2018 au 17. Naendelea kujipanga vizuri, si ndio? Na wewe ukitaka kuoa hali ya kuwa uko na kila kitu, utaishi bila kuoa. Nisikilizeni vizuri. Ukiwa wewe wangojea upate kila kitu ndo uoe, shehe, utakosa kila kitu. Mke hautakuwa naye na hivyo vitu unavyovitaka hautapata.
Ni sawasawa na nyumba ambayo kwamba sisi hali zetu duni wataka kuijenga wakati wewe umekodisha nyumba nyingine nje, utajenga? Unaingia hivyo hivyo, unaijenga kidogo kidogo, si ndio? Sasa mimi napangilia inshallah mwaka 2018 nitaoa. Hapo ni mwaka 2012. Lakini nikawa na rafiki yangu mmoja, mimi nimeanza dawa mwaka 2011. Nilikuwa ni mdogo sana na mpaka leo mimi ni mdogo, si ndio? Mdogo kwa umri, mdogo kwa elimu pia. Wa rahimallahu mri'an arafa qadra nafsihi. Sasa rafiki yangu kaniambia, bwana, mimi nimeposa mahali lakini nimekataliwa. Sasa sijui nitaenda kuoa wapi. Mimi nikamwambia, bwana, sehemu fulani napendelea uende hapo ubishe. Na biidhnillah nikienda pamoja na udogo wangu ninavyojulikana pale, huenda ukakubaliwa. Nilipoenda wazazi walikubali mwanzo, wakihisi kwamba mimi ndo mwenye kuposa, lakini walisahau kwamba uhalisia mimi ni mshenga. Nilipoambia bwana ni huyu rafiki yangu, wakaniambia la, hatukubali hilo. Na mimi bado sijajiandaa. Haya, nikamwambia bwana usife moyo, kuna kwengine tutaenda inshallah. Tulipoenda kwengine nikawaelezea, walillahi alhamdu, mimi pamoja na udogo wangu nikaposa, ikakubaliwa, na udogo wangu tukapeleka mahari, na mpaka ikapangwa tarehe ya harusi. Tuko pamoja? Alhamdulillah. Tushatoa tarehe ya harusi, baada ya wiki mbili ndio itakuwa ndoa. Mimi sijui bado hesabu zangu ziko 2017 au 2018. Wallahi baada ya wiki mbili mabwana harusi walikuwa wawili, si mmoja. Nikaoa mimi na mwenzangu anaitwa Muhammad na mimi naitwa Muhammad. Tuko pamoja? Yeye anaitwa Muhammad Rashid na mimi naitwa Muhammad Bahero. Silikuwa na mpangilio hayo, lakini Allah katika taufik, walillahi alhamdu wal minna, kwa sababu mimi nimekuwa tayari kumsaidia mwenzangu na Allah akanisaidia nikaoa. Nashukuru Mungu, kutokea mwaka huo mpaka leo niko kwa ndoa. Usiniulize nina wake wangapi, ni siri yangu hiyo. Allah almusta'anu alayhi tuklan. Kwa hiyo ndugu zangu, ni muhimu sana tujipambe na tabia nzuri. Tabia nzuri ni vazi pekee linalopendeza kwa mtu yoyote. Tabia nzuri ni manukato pekee yanayonukia vizuri mtu yoyote akiwa nayo. Na tabia nzuri ukiwa nao utabakia na uhai milele, wala hautawahi kufa. Hakuna mtu alitajwa baada ya kufariki kwa uzuri wake wa maumbile, lakini wengi wanaotajwa baada ya kufariki kwao wanatajwa kwa uzuri wao wa tabia. Sasa ni wewe uchague, ukifariki wataka kuacha kumbukumbu ama wataka kuacha historia? Na usishindwe na mnyama anayeacha legacy, kwa sababu hata mnyama akifa nyama yake tamu mashallah, na alikuwa na maziwa mazito mazito, lakini wewe wafariki hakuna kitu umeacha. Lan tudhkara illa al-a'mal, a'maluna a'maruna, matendo yetu ndo umri wetu. Pale utakapokuwa na matendo mazuri utakuwa na umri mrefu sana. Wa innakum lan tasau nnasa biamwalikum, nyinyi hamutawatosheleza watu kwa mali zenu, kuwafanya watu wawapende kwa mali zenu, lakini muna uwezo wa kuwafanya watu wawapende kwa tabia zenu. Tabia ndo kila kitu. Kuna jamaa mmoja ilikuwa amemuona nyoka kaanguka ndani ya moto, amechukua kijiti amtoe ile nyoka ili asichomeke pale motoni. Sasa kwa ule uchungu wa moto na yeye ni nyoka, akamdona huyu mtu. Kuna mwingine amwangalia kando, amedonwa. Alipodonwa mkono wa kwanza ufanyi kazi, akashika kile kijiti na mkono wa pili bado yanang'ana kumtoa yule nyoka. Yule mwenzake akamwambia, mpumbavu kweli kweli, yaani amekudona bado amtoa, si umwache hapo hapo uchomekee mbali. Akasema, mimi nabakia kwa asili ya tabia yangu, wala siigi tabia ya nyoka alivyo.
Na wengi wanaiga tabia za nyoka, hawawi na tabia zao wenyewe. Kwa hiyo lazima wewe ubakie kwa maadili yako, ubakie kwa tabia nzuri na kwa necha yako. Mwisho nahitimisha na maneno haya. Ukiwa wewe wataka upendo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa wewe wataka kuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam peponi, kuwa na tabia nzuri. Fa inna aqrabakum minni manzilatan yawm alqiyama wa ahabbikum ilayya ahasinukum akhlaqa, hakika wale watakaokuwa karibu na mimi peponi siku ya Kiyama na ninaowapenda zaidi mimi ni wale watakaokuwa na tabia nzuri. Sasa wewe hakikisha unajiuliza, je, una tabia mzuri? Amiliana na watu vizuri, ongea maneno mazuri, jipambe kila siku na tabia nzuri. Na njia ya kwanza kujipamba na tabia nzuri ni muombe Allah, Allahumma hassin khuluqi kama ahsanta khalqi, Ewe Mola wangu zipambe tabia zangu kama ulivyonipamba na ukaniunda vizuri kwa maumbile yangu. Ukizidi kumwomba Allah na ukatia bidii, biidhnillah Allah atakuruzukia tabia njema. Ndio Yusuf alipokuwa yuongea na ndugu zake, na ndugu zake bado hawajakiri makosa waliofanya, aliwaambia ndugu zake, hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, je, munajua mulivyomfanyia Yusuf na ndugu yake pindi mlipokuwa wajinga? Walipokuwa wajinga bimaana hawajui. Walikuwa wanajua huyu ni Yusuf ndugu yetu na huyu Binyamin ni ndugu yetu. Lakini mbona Yusuf anamwambia mlipokuwa wajinga? Kwa sababu pia unapojua kitu na usikifanyie kazi, wewe ni sawa sawa na mjinga. Na wale Banu Israil hawakumshirikisha Allah kwa shida, walimshirikisha Allah kwa raha. Pindi washanusuriwa wametoka, ndio walimwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa aliwajibuje? Qala innakum qaumun tajhalun. Si kwa maana wajui, wanajua, lakini kule kuacha kufanyia kazi unachokijua pia ni ujinga. Hata Allah aliposema innama taubatu lilladhina ya'maluna su'a bijahala, wanaofanya madhambi kwa ujinga ndio toba yao itakubaliwa. Je, kwa ujinga hawajui kwamba ni madhambi ama wanajua? Tukitafsiri haya juu juu tutasema hawa wanaofanya madhambi na wajui kwamba ni madhambi wanasamehewa, wanaojua kwamba ni madhambi wafanyaje? Lakini hapa bijahala si kwa maana wajui ni madhambi, wameitwa ni wajinga kwa sababu wametanguliza kizuri kinachoisha wakaacha kizuri kinachodumu. Wameitwa wajinga kwa sababu wametanguliza starehe ambayo kwamba inamalizika duniani, wameacha starehe ya akhera. Tuko pamoja? Kwa hiyo Yusuf alipoangalia tabia ya Yusuf vile nzuri, hawa hawajakiri makosa. Allah ambia ma fa'altum bi Yusuf wa akhi. Yusuf ambia mnajua mlichomfanyia Yusuf na ndugu yake. Ni nani aliyofanya? Si ndugu zake Yusuf, si ndio? Lakini baada ya wao kukiri kwamba tumekosea, tallahi laqad atharaka Allahu alaina wa in kunna la khatiin. Wallahi lugha ya Kiarabu ni tajiri sana. Angalia wanasema wa in kunna la khatiin, hawakusema wa in kunna la mukhtiin. Mukhti ni anayekosea na khati ni anayekosea, lakini la khatiin ni anayekosea kwa kukusudia kukosea, na mukhti ni anayekosea bila kukusudia kukosea. Ndio wasema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, si au khatana, au akhtana, tuliokosea bila kukusudia. Sawa? Sasa hapa wasema hata kama sisi tumekosea kwa kukusudia, lakini Yusuf hao walipokiri makosa yao hakuwarudishia tena kwamba nyinyi mmekosea. Alisema warafaa abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu sujada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati.
Hakusema baada ya ndugu zangu kunifanyia maovu, asema baada ya shetani kutia chuki baina yangu na ndugu zangu. Kwa nini amemnasibisha shetani hapa? Kwa sababu tayari ndugu zake washakiri wamekosea, na mtu aliyekiri makosa na amekubali kuomba msamaha huwezi mwambia tena ni mkosaji. Lakini huyu shetani habadiliki. Ndio akasema min ba'di an nazagha shaytanu baini wa baina ikhwati. Waislamu tuweni na tabia nzuri, na tunamuomba Allah pia sisi atupambe na tabia nzuri. Yale mengi maovu na mabaya tuliyokuwa nayo kama alivyotustiri atusamehe, na yale machache mazuri tuliyokuwa nao kama alivyotutilia taufiki kuyafanya tutakabalie. Mpaka hapa, ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mungu akitupa uhai kesho inshallah kuna mambo saba muhimu nataka niongelee, natumai tukipata taufiki kuyaongelea yatatufunza mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
MBTV, dira ya maisha yako. Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.